Mkutano baina ya viongozi wa kanisa na kinara Raila Odinga katika eneo bunge la Westlands.
Some of my colleagues were here.
Siasa za gharama ya maisha zilipamba moto, Wakenya wakikumbushwa kuhusu jukumu lao la kutumia kura zao vizuri, kwani wanachopitia sasa ni matokeo ya maamuzi mabaya.
Mimi nataka nikushukuru.
Mmoja baada ya mwingine walisisitiza kinara wao Raila Odinga asijitwike mzigo.
Mtaenda kumtafuta nyinyi Wakenya, tunataka kusikia mlimani kule kwanza, hawajalia bado kule mlimani, hawajalia bado. Tunangojea hiyo ndio tuambie baba kuanzia upande kila pembe umeshika sasa kinaumana.
Even those who did not vote for him, now they are crying for him.
Walio serikalini walisutwa kwa kudai mwelekeo wa nchi uko sawa. Raila pia ametakiwa asitie saini mkataba wa mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio endapo suala la gharama ya maisha litakuwa limeachwa nje.
Kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi.
So Baba, right now I get phone calls, and I don't know, I was actually going to talk to the SG and ask him. I get phone calls from people saying that their children are still in jail from the demonstrations.
Nikiwa bado katibu mkuu wa chama, nitakukumbusha ya kwamba wakati ambapo chama kilihitaji usimame na wananchi wa Kenya, wewe ulikataa kusimama na wananchi. Kwa hivyo mimi usiniingize kwa vitu yako.
Wakati huo huo, Raila anataka ukaguzi wa uchaguzi usisaulike na amehoji ni vipi IEBC haijachapisha fomu ya matokeo ya urais yenye ujumla ya maeneo bunge mwaka mmoja tangu uchaguzi ukamilike.
County hakuna returning officer. Returning officer yuko kwa constituency. Hajachapisha. Aliogopa kufanya. Manake ma returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu.
Hata siasa za ubabe wa Nairobi hasa za ugavana hazikuepukika, huku Tim Wanyonyi akitakiwa apiganie kiti mwaka wa 2027.
But in 2027, we all know Tim Wanyonyi has decided he wants to run for governor of Nairobi.
Sisi wote tutasimama na Bwana Wanyonyi.
Na kwa mara ya kwanza Odinga alionekana kujutia tiketi ya ugavana kupewa Polycarp Igathe aliyeshindwa na Johnson Sakaja.
Gavana hatukupata si kwa sababu hatukuwa na watu, lakini candidate tulikuwa naye ndio haikuwa sawa. Na mimi mwenyewe ninajuta kwa sababu mimi ndio niliambiwa niambie timu awache.
Hata hivyo, Odinga alisisitiza ni mapema mno kuzungumzia masuala ya kampeni ya mwaka wa 2027 na baadhi waliochaguliwa hawajawahi hudumia wananchi.
Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake iko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.